Niacheni niende niendapo. Kwenye nini, kwenye mambo nafanya muniache yani. Jua mimi sijawahi gombana na wao. Waliamua kushika njia yao na mimi nikashika njia yangu. Ugomvi ulikuwa wa Leila na nani na Jigiasa. Mimi ugomvi nilikuwa nafanya nini?
Hi Berry.
Nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nachangisha. Nikasikia oh, kumesekaniwa sijui Nina anajiuza Italy 50 euro, anapewa 25 na baki na 20. Yes, sio mimi nilosema. Na imesemekaniwa akiendeleza hiyo picha ya ilo dangulo analoliuza inakuja kuletwa. Sio mimi nilosema. Mwakio kasopoa. Yalisopolewa hiyo juzi.
Ala.
Sio mimi. Sio mimi, Anita, maana vile nakataa.
Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kama wajitokeze tu, kama kuna ugomvi na wewe wajitokeze waseme.
Wakwetu tunawakwepa. Wanapo na tuna mimi sipakii mtu jina hapa.
Eh? Maanake jana nilimsikia yule nana akisema venye Bella alikutaja, alafu nikamsikia yule nana akisema wachana na huyo mpumbavu tu wa kawaida. Nikasema jamani, kama mko na ugomvi na Sakina jamani, simjitokeze jamani, tuelewe jamani. Maanake hata mimi Sakina nikiwa na ugomvi naye najitokezaga fuli mzuka na mcharaza tena kisawasawa.
Wana ugomvi na mimi lolote.
Eh?
Sina ugomvi na mtu yote. Nilipokosana na Mwambingu, they took side, wakaninyamazia. Na yes.
Hata mimi ni hivyo hivyo Sakina, ngoja nikwambie. Hata mimi ni hivyo hivyo. Nilipoanza kupigana na Mwambingu, Bella alinicut off mpaka kaniblock. Na mimi urafiki wangu ukaisha hapo na nikamblock na yeye na nikamblock na Nina, maana yake siwezi kuwa na urafiki na Nina, eh? Na wakati Bella aliniblock wale ni marafiki, nikawablock wote wawili na story kaisha hapo. Sasa saa hii mimi kumwachia kwa live yangu mbona inawakera?
Basi nimemsikia jana. Ndio mimi pia sijui ya waumia nini kama nilitukana alotukana Nsakina Damaris Fredrick Vele wa ndani wa Dhobi wa Masela wa Kibiso wa Chende wa Ngoze bia tune kuma kitwika ndivyo. Full stop. Mimi ndo nilitukaniwa. Inawaumani ati oh Jigiasa. Sakina alishindwa na pesa ndo akaacha ku. Yes, it is true. Ukifungua faili 100,000. Sijui umetumaniwa barua 50,000. Sijui umefanya nini? Yes. Pesa ndo zilinifanya nikakosa. Na tulipokuja TikTok, siliona nilimcharaza na nikaona ubwege tu. Sina chochote cha Mwakio cha kumcharaza nacho kipya. Nikawacha. Nilipoacha huyu mwingine ambaye siku hizi sina vita naye, ndo nilipogombana naye anasema tulikuwa tukipanga twende tukamtukane Mwakio, ananyamaza. Manake Mwakio alifika mahali hanitukani tena. Na mimi niko TikTok kila siku, wao ni wakuja na kuenda, na baki mimi natukanwa mimi Anita. Unaona? Natukanwa mimi peke yangu, manake mimi niko TikTok kila siku.
Yeah.
Sasa saa hizi wamegombana na Leila, umeona? Leila ndo akafanya nini? Leila ndo amesopoa kule, sijui Jigiasa yafanya Dubai by train, sio mimi. Imesekaniwa sio mimi nilosema.
Wenye ndoa, wenye ndoa.
Sasa sijui G yaniletea mimi machungu ya kazi gani? Leila ndo alisema kule G anafanya Dubai by train tena ile ya nusu nusu, si independent. Na akasema, ikasemekaniwa kule Mwakio ndo alikuwa akisema venye nani alisema, ikasemekaniwa ana rafiki yake ambaye wanajiuzana yeye huko Italy. Sio mimi. Sio mimi. Sasa sijui G ananiingiza wapi. Kama na G alisema nikasikia akisema oh Sakina sijui nimemtajia lile. Yes. Na wewe ulininyamazia kisa na sababu uliona tusio rafiki. Niacheni niende niendapo. Kwenye nini, kwenye mambo nafanya muniache yani. Jua mimi sijawahi gombana na wao. Waliamua kushika njia yao na mimi nikashika njia yangu. Ugomvi ulikuwa wa Leila na nani na Jigiasa. Mimi nilikuwa nafanya nini?
Hi Berry.
Nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nachangisha.
Nikasikia oh, kumesekaniwa sijui Nina anajiuza Italy 50 euro, anapewa 25 na baki na 20. Yes, sio mimi nilosema. Na imesemekaniwa akiendeleza hiyo picha ya ilo dangula analoliuza inakuja kuletwa. Sio mimi nilosema. Mwakio kasopoa. Yalisopolewa hiyo juzi.
Ala.
Sio mimi. Sio mimi Anita, umeona vile nakataa. Nimesikia. Amesemekaniwa. Ikasemekaniwa rafiki yake yule ambaye wanajiuza naye.
Naweza sema kitu nishuke?
Tena, ngoja.
Tulia, tulia, sipoteze. Ndo wamekosana. Aha, mke wa mtu nyamaze, wacha ni mute mke wa mtu, ongea dada yangu. Mimi mtu asinichokonoe kabla sijamchokonoa.
No.
Niko zangu Manchester.
Ngoja niseme kitu mimi nimalize.
Na mute.
Ni dakika moja tu.
Na mute.
Walisema jana sina maisha, afadhali mimi sina maisha, no problem. Lakini wewe ambao umefukuzwa katika brothel, maanake umezeeka. Je, nani ambaye hana maisha kati ya mimi na wewe? Kwa taarifa zinavyonifikia sahihi, alifukuzwa kwa brothel, aliambiwa aondoke, amezeeka huko Italy.
Nani? Nani?
Ni hayo tu. Huyo wa kuanika ngozi
Jamani.
alifukuzwa, aliambiwa umezeeka sana, tutaka wasichana wageni wageni wape wape wa changa changa, ale nyanga nyanga. Amefukuzwa, ndo hizi hasira zote. Umeona? Kwa hivyo mweleweni, hizi hasira zote ni kwamba sahihi hakuna tena mauzo, abaki kwa kutulia.
Unajua sijashikanisha ni nani huyo?
Wewe una namba ya Leila ama ya Mwakio? Katafute kule block list umtoe Mwakio.
Wataka kuniambia Anita hujui ambaye anika ngozi? Nani ambaye anika ngozi mpaka anuka ngozi?
Small Daddy, hebu mfikishe 1000.
Ha? Nani ambaye anuka ngozi za wazee?
Candy Love wewe usinitaje, mimi nimesema wewe Candy Love nitakupiga bonge la mute hapa, unasikia?
Wakusema sina maisha.
Mimi nimesema amefukuzwa sababu ya uzee. Umesikia wananitaja Sakina? Mimi nimesema Jigiasa aliacha urafiki na mimi, Jigiasa ni Nina. Sijawahi gombana na yeye. Vita vilikuwa vyake na Leila.
Shangaa Sakina asomparaga alomtukana kazana na Leila, Leila kuje, Leila kuje, Leila musuna wapi? Vita alivyoanza yeye, mbona sivimalizi? Asitusingizie ulevi hapa, kuna walevi wengi sana na hakuna ambaye ajishobokea. Ake kwa kutulia adili na yule ambaye alimtukana. Shenzi type. Anitaje tena alafu anijue kama hanijui ama yanijua. Pambavu wewe.
Usopoe, usopoe, usopoe. Wataka kusopoa ama
Akatafute danguro lingine enda akauze kuma sasa. Umesikia? Sifa za kuolewa na bado watumbwa tumbwa nje paka kwa nyumba ambazo hazijamalizwa kujenga si sifa.
wewe?
Akae kwa kutulia. Shenzi type.
Kwani hiyo dangulo haijamalizwa kujengwa?
Si akikuja nyumbani. We hujui kwamba akikuja nyumbani akikoselea itaje R&B ama BNB, aenda kwa nyumba ambazo hazijamalizwa kujenga, shikilie mitungi ya maji akule kende.
Ah!
Uko wapi wewe? Hebu mishuke.
Nani huyo?
Wewe.
Hebu mishuke.
Wewe, hebu shikilia mitungi ya maji.
Nawe ana full kanda huyo. Anita huyu mke wa mtu ana full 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 full.
Ah. Sasa wewe mke wa mtu vipi bwana, mbona unakimbia mapema wewe?
Mwache ashuke bana. Mwache ashuke mdogo mdogo, mwache ashuke.
Tuzisha chumvi kidogo eh. Kama haijashika naongeza tena pole pole tu mpaka ishike.
Mtafuteni.
Ah.
Mtafuteni Leila, mtafuteni Leila. Sisi hatujagombana na watu wanavyosema. Hatujagombana na watu, eh? Mimi sijagombana na mtu. Kwa hivyo mimi mtu asinigomba, asifosi bifu mselela. Mimi mkiniona nimepanda kwa Anita sawa. Sasa jana wankazana, Oya Sakina anajipeleka, anajipeleka, anajipeleka. Mimi hapa si nilimpata G kwako. Na Mwakio akapanda na nikapanda.
Yeah.
Mbona jana wanigandamizia? Haya, na nikienda kwa Mwakio mimi Mwakio hajani block. Hajawahi ni block. Na sijai block. Na kipindi kile bado Mwakio anani analyze kama kitu cha urongo napanda pale. Sijawahi kosa kupanda kwa Mwakio nikaenda kujitetea. Na kama Mwakio angekuwa anataka kuniblock angeniblock.
Yeah. Kabisa.
Unaona? Mke wa mtu ongea.
Hey, mtaniua jamani. Ah! Mm. Mm.
Leila wewe mtoto mdogo lakini una mambo. Leila amesema asijaribiwe.
Kuna huyu mshenzi hapa ajiita Candy Love. Sikiza we Candy Love, mimi hapa ni moderator na kwa vile umeniudhi, ngoja nikupatie kiti cha mbele.
Kakaa kwa kutulia.
Yani umepanda tu kuja
Shenzi type.
Soda juu yake. Mnyime na soda.
Pambavu wewe. Watu wana hasira zao, usifanye kufanya wewe kibuyu changu cha kutolea hasira. Katombo kwa maondo kwenye mavuzi.
Unajua wanakuja na soda, watu wanajileta na sudo nawe mama.
Ama kama huna kazi sana kahesabu mavuzi yako acha kutusumbua.
Mpe na soda yake. Mpe na soda. Kila kitu mpe na soda.
Wewe Candy Love, ngo nenda ukasubiri huko ambao wana nini uwe waenda kuchochea. Fikiri jana hatukukuona. Mimi kwanza yuko block list yangu yo Candy Love. Kama unajiaminia wataka kutetea mashoga zako njoo live live hivi kama hivi sisi. Mke wa mtu yuko ready tu Leila aguswe. Muone vile ile combination itakuwa.
Ala, mambo ni mengi jamani.
Umeona ameandika nini Leila ni rafiki yake?
Si aje jamani,
Ile combination itakuwa hapo.
mbona mnatupatia kitumbo joto jamani, kitumbo baridi, simu ya mwai jamani, tuyajue jamani, mbona
Mimi nataka kusema hivi, ngojeni niseme hivi, msijifanye hapa watakatifu wakati mnaficha white huko nyuma.
Mimi sijui kitu, nimesikia sikia, nimefanya nasema tu venye nimesikia.
Umeona? Achaneni la Leila. Leila hajakutusia mtu wala mtu yoyote, wewe ndo ulimwanza kumtusia mamake. Umeona? Kwa hivyo Leila kona right ya kupanda mahali popote pa kutoa hasira yake. Umeona? Mimi ni vile huko kwa Mwakio nimeblokiwa, lakini huko waningeweza sana kupanda.
Mwakio koma.
Shenzi type.
Nimekujua kutoka ile siku.
Wakae wajiulize wamemkosea wapi Leila, wakaikitaka wamwambie Leila sorry. Umeona? Si kila mara kumwattack Leila, kila mahali wanamwattack Leila kumtukana tukana kwa lipi? Wewe umeenda kumwambia JB ati Leila ni nani? Yaitwaje alcoholic? Una haya wewe? Wewe si ndo alcoholic maunga ukuja hapa live umelewa kama nini? Wewe si hapo ilikuwa watu wa damu za pua wewe mshenzi wewe.
Ati maunga. Ni maunga. Nani anavuta maunga?
so wewe mke wa mtu wamjua sana eh?
Ha?
Wewe tulia Anita, una nini?
Tulia Anita, tulia Anita. Mimi niko na hasira enda kumwambia JB ati Leila ni alcoholic, ati ameolewa mpaka yeye kupewa divorce. Wewe una haya wewe? Juzi tu hapa ilikuwa watu wa madamu kwa mapua kwa sababu umekosa unga.
Mimi nilikuja nikasema hapa nikaambiwa mimi muongo.
Shenzi wewe. Ukienda kuambia habari za watu pia semana zako, usijifanye mtakatifu sana, mtu wa kufunga nyumba. Umekuja Italy, umefunga nyumba, mama kuishi nyumba za kupangisha mpaka urudi ndio ufungue nyumba yako. Alafu unajisifia ati oh, mimi niko na nyumba, niko na vila vila ukwaju, vile vile ambaye ishi popo.
Hati nini?
Pambavu wewe. Mtaje Leila tena uone.
Ngoja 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 ngoja.
Shenzi. Sasa najua mko mtulia, mko na mahangova, hamjui mtaanza wapi kwa hizo kelele za jana. Mwingine kapoteza sauti kwa kumeza kila mboro, koo imejaa mishusho ya wanaume, kila aina ya mishusho. Uogopi wewe? Nyinyi ndio mnatuletea kansa hapa na mapema.
Alafu mke wa mtu yule mdada wa Italy ambaye anafanya dangulo, rafiki ya mwafulani waitwaje?
Ah. Ah, siwezi mtaja na mpenzi.
Aya, sawa.
Lakini akaekwa kujua. Akaekwa kujua taarifa tunazo, kafukuzwa, amezeeka, akaekwa kutulia sasa. Thank you, Hadija.
Dubai by train tupo wengi.
Tuko wengi kidogo kasi kujisifia, oh, nimeolewa mpaka na ndoa ya pili nyoko. Sema kweli ndoa ya pili ni dangulo, uenda kutombo uko kila mwanaume nakwambia ni watombwa na hitaji ile 10 euro. Jamani, sifanye kazi kama Anita. Anita pa kila siku anambia fanyeni kazi, fanyeni kazi, lakini mko radhi
Wako
Sema kama Sakina private
mtumia hapo ndo tufanye kazi huku mkuje kujaji wengine.
na mpaka na mabwana zao kwa mishahara.
independent.
Pumbavu wewe.
Kama Sakina independent bana, independent
Eh.
Shenzi, nimsikie tena mtasema Sakina ni malaya wakati wewe mwenyewe atombwa na kila mtu. Mwingine atombwa paka na wanawake wenzake lakini hajioni. Yaani paka wacha watoto ambao wanahitaji wako na special need lakini kwenda kupeana mwanamke mwenzako kinyapo. Uogopi wewe?
Sasa hii ndio itwa michambo, sio kumamako peke yake. Hii ndio michambo sasa. Eh, hao ndio nyuki. Pata nyuki ule asali ndo hawa. Eh, siku mamako au babake. Eh, vitu kama hivi. Eh.
Kwendra pambavu wewe.
Alisema ulialeta.
Mambo na mafakti na maevidence yako Anita, huyu mke wa mtu si mchache huyu.
Na narudia tena, kama wewe wajua kazi yako ukienda Kenya enda kutoboa kwa nyumba ambazo hazijamalizwa kujenga na wanaume za watu, mabwana za watu, wacha kumweka Leila kwenye mdomo wako. Umesikia? Leila ako na ndoa yake anaitunza. Mtoto wa kike anajituma. Mtoto hakosi football, mtoto hakosi ballerina. Anahakikisha watoto wake wameenda all school amenities. Umeelewa? Wachaneni na Leila, hawataji, msimtajetaje kila mara, mtamuumiza ulimi kila mara. Leila umwana ulimi kunani? Kisa maana kwa midomo michafu kama hiyo. Malizeni kuvuta maunga, pua zikiwatoka damu, endeni hospitalini. Msimsumbue Leila. Leila pua yangu atoa damu, Leila kusaidia na nini? Mukome, mukome. Na kama inakuuma sana, rudi Kenya tena kwa zile nyumba ambazo ulikuwa watombwa hazijamalizwa kujenga, na ujue basi kulikuwa na wengine wanakurekodi kukula kendre kwa nyumba ambayo haijamalizwa kujenga. Umeona? Ukishikilia mitungi ya wajenzi kule, ile mitungi ambayo wajenzi watumia maji wakimwaga ile mijengo, wewe ndio shikilia kufanya support kule kendre.
Tena la beach boy, mtu kome jamani, wengine tuntulia. Malindi si ati ni ahera binguni atazifika. Umeona, wengine tumelelewa huko lakini tuntulia tu twawaangalia kwa vijicho. Mtu kome. Alafu kitu kingine nataka kumalizia. Ukisafiri jamani, fungua mlango mama kwenda akaishi, asiishi kugombana na majirani kwa nguo za kuanika kamba. Mweke mamako kwa ile nyumba ya chikushipopo. Ni hayo tu.
Anita, Anita hapo chini hapo chekesha.
Bye bye jamani, kwa hereni.
Ama mshangao, mshangao, mshangao. Iwe shuka sasa, angalia we na macho yako makubwa kama mlumbwi. Sasa watafuta chekesha na shashuka kama mshangao. Mimi ya mwisho, hii part ya mwisho sikuelewa ati kamba za kuanika nguo zina nini?
Ewe.
Hii part ya mwisho ya kwamba za kuanika nguo Anita.
Sijaelewa hiyo pati.
Iwe angalia
Lakini unajua huyu anayeongelewa jamani, simshikanishi.
Mimi pia.
Simshikanishi jamani.
Du, amesema ati sijui ati huyo mtu akienda Ulaya yuafunga nyumba ambaye sijui aliijenga na mamake sijui amemkodishia, alafu mamake sijui yagombana na majirani kwa kamba. Ati nini?
Kwa kuanika nguo.
Hiyo sijashikanisha vizuri.
Jamani.
Mamake aache kupigania ni nani huyo?
Yaani watu tunajifanya tunajua mambo, kumbe watu wanajulikana huku ndani lakini wamenyamaza tu. Yaani mke wa mtu wewe. Eh? Eh? Unaambiwa marafiki, kosaneni tuyajue ya kwenu.
Unless your passport is here, I think.
You just messaged me.
Yeah, they just posted it.
Kosaneni tuyajue. Sasa ndo haya.
Let's go Kenya,
Matatizo mengi mazito.
Let's go Kenya.
I'm not going Kenya for 10 years.
You don't like Kenya?
I've been Kenya, Kenya, Kenya. I want to go Cyprus.
Right.
I want to go.
Let's see.
I want to go Morocco. I want to go Turkey. I want to go Jamaica.
Jamaica.
I want to go America.
America.
Kenya too much, man.
It's my country.
It's my country as well, but I want to. Oh, it's black.
Ah, British passport wamebadilisha. Tikana passport mpya black. I don't like black. Ngoja ni mute Anita, ongea.
We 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 we, mke wa mtu ameachia mwarisho hapa. Yaani kuna nuka. Mke wa mtu ameachia ni bonge bonge la mwarisho. Yaani ile harufu na sijui mke wa mtu ulikuwa umekula marage nini? Maanake sio kwa harufu ya mwaro huu ulioacha hapa. Eh? Mbona mnatutia wengine majaribuni jamani? Eh? Na Anita alikwambia ukianza hivi vyana kile ndivyo naleta kugonganishi huku ndani lakini usikii. Eh? Mke wa mtu jamani, ulikokwenda mama? Ulikokwenda haya, tafuta muda. Tafuta muda na temu mwafaka. Eh. Manake yani unajua kunukisha. Yaani sijui ni wa kishuhudi. Eh? Ah jamani, mimi sijasema chochote. Hata sijui aliyozungumziwa ni nani. Eh? Sijui mwenye aliyozungumziwa ni nani? Eh? Na Laila jamani, ni kama Laila ndo anatoa hizi story story. Eh? Laila anatoa hivi story lakini hata kama yote tisa. Jamani, hapo kwa mke wa mtu kusema jamani, eh? Hapo kwa mke wa mtu kusema jamani, sijui mtu anaenda anashika mtungi wa maji alafu anatandikwa kiumbwa umbwa. Ah. We. Hey, kushanuka mavi huko sasa. Mambo yanachemka. Mambo yanachemka. Yaani mambo yanavurugika. Mambo yanavurugika. Ndio maana mnaambiwa jamani, mkiwa nyinyi ni marafiki na mnajuana tokea nyumbani, si hapo kwa mtandao, tokea nyumbani. Jamani, na mmekosana, tafuteni chini ya maji myaongee yaishe. Tafutaneni chini ya maji myaongee yaishe. Sivyo mtatuliana siri hapa, mengine hata tujawahi asikia, tujaanze kuyasikia tuanze kushtuka. Eh? Unajua cha nikwambie, hapa ndani msijifanyage eti mna midomo, mna midomo. Kuna watu wanawaangalia tu hivi. Haya ndo hayo yaliyotokea. Ndo hayo yaliyotokea. Nani huyu ananitumia invite?
Ah, nilikuwa nimefikira tena ni mke wa mtu anakuja kunukisha tena maji. Ah, mke wa mtu jamani, ukija kuja na tishu sasa. Usikuje tu na maji, kuja na tishu pia. Ndio ukinuka sana tunafunika funika huyo mijano na tishu. Sasa leo mjue Sakena mtakipata.
Nini? Tuko tayari.
Mjue leo yani kimerekodiwa, yani wako hapa na kisha rekodiwa.
Tuko tayari, tuko tayari.
Na ujue Sarakasi yuko hapa na Sudo, maana hata jana ngoja.
Tuko tayari.
Jana
Lakini Leila aguswe. Tuko tayari. Leila nataka aguswe. Leila nataka aguswe. Tuko tayari.
alitaka matiti juu ya meza. Alitaka matiti juu ya meza. Ehe.
Leila ndo ni aleta. We mimi ama kwanza yule rafiki yake, hey, nimeambiwa na mke wa mtu nyamaza.
Yupi?
Ah, mimi nimesikia sikia tu si yameanza kusopolewa jana, kwani ulikuwa wapi?
Ah, sikusikia. Saa ngapi?
Is this all the salad you left?
Wajifanya ukuwa wajua news, sisi tuko na news, ni vile tu hayatuhusu sisi, ndio tunasikiza tukuje.
Hapana. Wajua Sakena mambo mengine wasisikilize. Kama jana nilivyoondoka kwa live niliacha simu kwa nyumba.
Hii ilianza kwa Mwakio.
Sasa unaona?
Ilianza kwa Mwakio 2 days ago nawe. Vita vilianza huko. Sisi tulikuwa live twachanga.
Sikuona. Hata mimi nilisikia kwa huyu anaitwa nani huyu?
Ilianza huko mimi.
Huyu Shooting Star. Eh? Nini akiwa na mwadresi nani ana mwadresi huyu aitwa Leila. Nikashindwa nikawa nashindwa ni Leila gani? Ndio nikasikia sasa jina vizuri amelitaja. Umeona? Nikashindwa kwani hawa wamekosana, nikifuatilia kwa comment naambiwa walikosana na kule kwa nani, Leila alipanda kule kwa Mwakio. Hiyo video sikusikiliza. Hata Leila vile alipoongea sikusikia kabisa.
Walianza na huko, walianza na huko.
Put this in the microwave.
Na nani alianza mwingine?
No, it's gonna, yeah. Walianza Carlos on the pot and then put the cooking gas on.
Put the gas on.
Yeah, on the pot and put water. And then
Nani alianza mwingine?
mimi sijui, nakwambia nilikuwa mchango.
It's already cooked. It's already cooked.
Ah, ya, kweli ulikuwa kwa mchango.
Yeah, you don't need to. Yeah, mimi nilikuwa kwa mchango nakwambia nilienda kupanda pale sasa kwa Mwakio. Niliambiwa sijui Sakina alisema nimtumanie pesa, nikaenda nikasema ni kweli.
Nilisikia ulisema utumaniwe pesa. Hiyo video ilikuwa na Shooting Star.
Ni kweli niliusema, kwani ni urongo? Nilimwambia nitumanishie pesa kwa chama, akaniuliza ngapi? Sasa mimi sijui in euro alikuwa atume ngapi. Nikamwambia ngojea niulize in euros ni ngapi. Lakini bahati nzuri nikapata pesa. Kwa nini? Kwa nini mteja akaja kashikashi kwa benki, grr, nikajilipia mwenyewe.
Yeah, what you
Kwanza hata nilimwambia naye.
stop licking your bloody table.
Jua sina haya mimi. Kitu kama nimekifanya nitakubali nimekifanya. Na hata hakuna kitu nilikuwa nimemfanya huyo Jigiasa ndo afunguke aseme hivyo. Mimi niliandika comment na chochea pale. Kanyaga, nikamwambia Leila usishuke, usipangwe na mtu. Kwa nini asiende kwa Mwakio? Mwakio hajai kama washagombana, washagombana.
Yeah.
Leila mwenyewe zikamtuma ende tena, wamjua Leila wewe hapangwi. Si wamjua naye.
If you wanna fight,
Wamjua naye si kidogo.
Mimi sijawahi kaa na Leila nikamfuatilia sana.
We, nakwambia Leila kuna siku niko live yangu.
Yeah.
Tuko na yeye live. Wajua Leila na Lux wanapenda kunikoroga wakishalewa.
Ah.
Nakwambia Leila yuaniambia napigiwa simu na wale uliokosana nao wananiambia nishuke mmoja wao. Live niko na Leila nakwambia yeah. Hakusema jina nani.
Mhm.
Akasema tinaambiwa nishuke, mimi Sakina sijaigombana na wewe.
Yeah. We?
Akaambiwa live zangu asije. Mimi si alikuwa akiniambia Leila.
Yeah. Wow. Yaani unamwambia mtu ashuke mahali jamani, kama uko na ugomvi na mtu simwache huyo mtu apigane na huyo mtu, wewe ukae kando.
Mimi nakwambia nimesikia mpaka
Siwezi kuwa rafiki yangu alafu mimi nakwambia usiongee na yule. Ah, hakuna mtu anaweza kunicontrol eti usiongee na huyo eti kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Eh?
na wewe mwenyewe ambaye unamwambia huyo mtu ushuke kwa live si nini? Haja kukosea.
Yeah.
Mimi na Bella hatujaikosana wala Jigiasa.
Hata mimi na Bella hatujawahi kosana. Mimi nilishangaa aliniblock. Eh?
Hivyo.
Nikashindwa mbona ameniblock? Kisa
Alafu si kama watu wameachana urafiki, si kila mtu yuenda zake. Mimi hata sijaishughulika na wao kuwataja, kuwaongelelea vibaya ama nini na nini. Kuna tu siku moja nilipokuwa nagombana na Mwambingu, G alikuja akaandika comment last year. Akaandika comment kwa live yangu, sasa alikuwa anamkanyaga Mwambingu. Akasema wewe Sakina tuache bana, tutamkanyaga huyo Mwakuma tunavyotaka. Nikamwambia zanihusu nini? Mimi nikasema katika comment kwa live yangu nikasema inanihusu, mkanyaga usimkanyage, waje kuniambia nifanye nini, na nikampiga block.
Hiyo time. Nikamwambia toka hapa kwa live yangu, kamkanyage na huko.
Yeah.
Hivyo tu. Na tushakutana tena kwa live ya Pandora, we were smiling at each other because hatujawahi fika ati kule kwa nini ati oh umenisengenya, never, it has never happened. Unaona? Sasa na washangaa jana wakiongea nusu saa haijaisha. Huyo Sakina wakiongea wote hao hawajakuwa na marafiki ambao washagombana nao wakarudiana.
Wengi, wengi.
Wewe mwenyewe Anita ushagombana nao ukawatukania wazazi na watoto wale, si usharudiana nao?
Hapo sasa, hapo sasa.
Why is it got to be me? Ama mimi ni suseme mimi ni special, hebu sema.
Maybe you are special.
Thank you very much. Makofi Anita, makofi, makofi, makofi.
Hey.
Maybe I'm special. Yeah, that's why. Yeah.
Yeah, maybe you are special.
Maanake watu wengine wakigombana na watu wengine ni sawa, but Sakina akifanya inakereketa watu.
Jana nilimwona Mwapembe vile jana ulikuwa ukisema hapa, kule hajapanda.
Hey, yeah.
Si unamwona yuko hapa, hata hapa kwa comment namuona. Alijipeleka kule enda akaoneshe kuwa anaweza panda.
Mbio alicheza kama yeye, mwache.
Ndio, akapeleka yale matiti yake makubwa kule.
Mwache, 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 siku hizi amechill. Mwache, mwache, mwache huyo.
Jamani.
Anita mwache, tulie. Mwache
Lakini sasa anamprove nani wrong?
Kwa sababu gani? Alicheza kama yeye Anita, wewe waelewa hii mitandao inavyoenda. Unasikia? Alicheza kama yeye.
Sasa mimi nilikuwa ni promote na
Yeye alisema hataki vita na mtu. Ngoja nikwambie Anita, kama mtu hataki vita na mtu na haja kuchokoza, unaachana na yeye.
yeah.
Unaona?
Yeah.
Alifanya nini? Alienda pale, yeye pia si mjinga. Anaona amekuwa na vita, hawajamtetea.
Sasa ni mwanabiashara sasa hii Mhm.
Amekuwa na vita hawajamtetea. Unaona? Na they were friends.
Kabisa.
Unaona? Yeye amekuwa akitetea vita za watu. So labda ashajitaka mkutano. Yeye na Mwakio si wanaongea juzi walikuwa kwa live ya T wakiongea. Mwambingu, Mwakio akampiga gift la view.
Hapo sasa.
Mwambingu akaongea na Mwakio vizuri akasema mwenedu, sijui mwenedu.
Na Mwakio akasema sisi ni wateja tunapanda gari moja.
Akaongea hapo, haya akamwambia asante da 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 ga.
Mhm.
Full stop. Haya.
Na ikaishia hapo hivyo.
Sasa jana alicheza kama yeye, Nikune nkukune ndo TikTok ya siku hizi.
Nikune nikukune tukunane.
Sasa aliponini hapo alienda kule akaandika hivi, she had to Anita, no matter what, me I understand her. Alafu sasa baadaye wewe ulipoangusha live alikwenda akapanda pale, hakuingililia, hakucharaza mtu yoyote. Aliongea tu kusema Leila kama amefanya hivyo si vizuri. She did not involve herself in bullshit because yeye akikanyagwa yeye ndo ataingililiwa, maanake yeye akilianzisha tu tuna ni vile tu alisema hataki vita na mtu, yeye uza nywele zake.
Wacha auze nywele, wacha auze nywele. Wacha auze nywele. Yeye akitaka biashara yake iende poa, asijiingize kwa hizi drama. Asijiingize, auze tu nywele zake vizuri, akae kando. Aache watu wapigane, wakishamaliza aendelee na biashara zake za kuuza nywele. Maana yake akianza kujichanganya kutukana watu na biashara, biashara itakufa. Si unatujua tena. Sisi ndo wale tukiamua kurukisha mavi mahali kuna nuka.
Tena mbaya mbovu hatuchoki.
Kuna nuka.
Wengine ni majobless, we are self-employed, independent. Eh? Not in the brothel half half.
Hey. Hapo sasa.
Tekesh.
Yeah.
Hey, ntekeguju.
Mupo. I hope mnayasikia haya yanaongelewa hapa, maanake wewe, lakini huyu mke wa mtu jamani. Mke wa mtu jamani.
Lakini nimesikia Anita, kuna fununu fununu nimesikia. Kuna mpaka picha la Dangulo. Beste wa beste Katuma. Kuna mpaka picha la Dangulo.
Tangoja hizo picha jamani.
Kuna
Unajua shida yao madangulo, mimi sijui ni kuna madangulo gani.
mpaka kuna wakona kaka mke wa mtu. Kakona mpaka nini? Audio fulani ya juzi tu. Anita ni hiyo audio.
Wala.
Oh, unajua sisi na my evidence.
Yeah, naaminia. Wewe Sakina, si unajua hata mtu akinyamba lazima mnyambo kwa evidence.
Oh, je, mambo. Kuna mpaka nini? Kuna mke wa mtu nice, ni uniache ngusie kidogo tu, kidogo sitachoma.
Umetoka.
Mke wa mtu kidogo. Kidogo tu nawashwa. Anita, kwa heri.
Gusia, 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 gusia.
Naenda zangu. Wewe mke mtu yajua siwezi gusia. Acha niwache wenyewe Leila na mke wa mtu basi.
Wewe Sakina watoka live baadaye, wewe live baadaye.
Ha?
Waingia live baadaye. Tumesema
Basi nishasema kile kwa nataka kusema, nishasema. Mimi nitafungua live yangu nishukuru watu. Senje tumemchangia, tumefikisha 1 million jana.
That's good, yeah.
Tumepitisha.
Mhm.
Tumepitisha, alafu leo pia ametumaniwa 14,000 na Queen Hayat.
Good job. Mhm.
Miss T nimemwona ananipigia hapa ananiambia to check to confirm.
Mhm.
Sasa mimi nataka nije nisindikizwe lakini si leo.
Eh, mke wa mtu namwona amesharudi.
Senje amesema ametoka.
Mke wa mtu asharudi, anakutega. Anakutega mdomo usiteleze.
Ananitega, najua, yanikamia tu hivi ni ropoko.
Anakutega mdomo usiteleze.
Waoja imambo. Siwezi, wajua siwezi ropoko. Nakwambia kuna mpaka audio ya mbona kaka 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 alijuaje kaka kaka fulani ewe raha raha.
Don't try this at home kabisa. Eh, ni kubaya.
Don't try this at home. Kila mtu ameandika don't try this at home.
Thank you Khadija. Thank you.
Malkia's voice. Malkia ndio yapenda kusema hivyo.
We, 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 we.
Yeah, the flower is nice. Basi.
Yaani nakwambia ile kuchambwa mtachambwa. Mimi siko maanake sijaongea lolote. Mimi tu nimesema tu jamani, nimesema wenye nyota za ndoa ndo ni makuro. Eh, mimi sina nyota ya ndoa lakini nimekaa nimetulia. Mm. Yaani hivyo hivyo tu ndo mimi nimesema. Na mimi nimesema ni generally. Eh, kwa hivyo mimi mtu akinichamba, mimi nilisema siku zote mlango wangu uko wazi. Mimi nitakukaribisha tu. Eh.
Na mimi mtu kama alijiondoa kwangu, hatujaigombana, aniache popote niendapo.
Hapo sasa, hata mimi kama mtu ulijiondoa kwangu, hatujawahi kosana, uniache.
Sina wasiwasi nitaenda.
Mtu mwenye ambaye anaweza ongea kuhusu yeye.
Leila in the house.
Ngoja Sakina nikwambie, mtu mwenye ambaye anaweza ongea kuhusu yeye, mwenye ambaye hakujitoa ni Jigiasa. Jigiasa tu nilikuja nikasema kama Bella aliniblock na huyu nilimjua kwa sababu ya yule, basi wote wacha waende. Hivyo ndo nilifanya. Tukutaneni hapo kwa mitandao, lakini vya kule inbox juu WhatsApp nini nini nilikata. Maanake nikiongea na yeye lazima atamfikishia yule. Umeona?
Wewe Anita, si ulinipigia simu ukaniambia huyu Jigiasa mimi sijaigombana naye, alipeana namba yako, picha ya mamangu ianikwe.
Nikakata.
Si uliniambia?
Jigiasa?
Wewe uliniambia.
Hapana. Hapana. Hukuelewa.
Uliniambia Jigiasa alipeana picha akasema kachukue nini?
Ngoja nikwambie. Hapana, ngoja nikwambie.
Mpigie Anita, mpigie Anita usiruke.
Ngoja Sakina, pengine hukuelewa. Jigiasa.
Nilielewa.
Hukuelewa. Jigiasa hakusema hivyo. Huyu nani Magda? Aliomba namba yangu. Mwanzo hata nilikuwa nafikiria ni Bella. But nikasema kama Bella ndiye alipenda namba yangu na alishani block, sioni kama ni yeye. Nikamfuata Jigiasa. Mwanzo nilikuwa nafikiria ni wewe. Unakumbuka nilikuuliza? Nilikuwa nafikiria ni wewe, nilikasirika, nikasema ndo namba yangu mpya nimegeuza tena ianze tena kuwa malaya, tena ikuwe malaya kwa watu wenye ambao hata sina haja na wao.
Aha.
Umeona? Nikamuuliza huyu Magda, nani amekupatia namba yangu? Akaniambia sitakwambia. Nikamwambia kama hautaniambia wacha nikublock. Eh? Umeona?
Aha. Uliniambia hivyo hivyo?
Yeah. Nikamwambia wacha nikublock. Sikumblock direct. Nikamfuata Jigiasa.
Aha.
Nilipomfuata Jigiasa nikamwambia wewe umepeana namba yangu, huyo Nina huyo. Akaniambia yeye Anita mimi nimepeana, nilimkasirikia. That is day aliponiambia ndo amepeana namba yangu, kesho yake nilimpiga block.
Sasa si ndivyo ndo nilisema. Haya, sasa that is exactly what you told. Ulikuja ukaniambia Sakina, nimekataa mimi, mtu ananifuata amepewa namba yangu, nimemuuliza ukaniambia umeenda kumuuliza Nina, wewe ndo umempea Magda namba.
Yeah. Yes.
Akasema why would she do that? And miss sijai, yeah, exactly.
Yes. Without asking me.
Without, yeah, mamangu anikwa, what does that tell you? You are not my friend, move on.
Sasa Nina hakuniambia kuhusu mamako.
Yeah, alisema yeye ndo amepeana namba.
Nani huyu Magda ndiye alinifuata akaniambia, mara ya kwanza alinifuata akaniambia nimtumanie picha.
Yes, exactly.
Magda Aris ndo huyu. Mara ya kwanza alinifuata akaniambia nimtumanie picha bwanake yule nani aitwa nani Oscar Whiskey. Nikamwambia yule ni adui yangu sawa. Nikaenda mimi kwa Facebook nikazurura, sijui kama nadhani nilipata nikamtumania ama sikupata. Kitu kama hicho. Lakini hakuniambia nataka picha ya mamako ya nani huyu anaitwa nani Jigiasa.
Mbona umefika?
Baadaye sasa mlivyokosana ndiye akaniambia nimtumie picha ya mama yako.
Basi.
Nikamwambia how? How mimi Anita nikamwambia mimi sina ubaya na Sakina na picha ya mama Sakina mimi naweza nikakutukana lakini sikagi mama ya mtu kwa simu yangu.
Hapo sasa.
Hata Niliposikia walivyomtumania babake Mwakio Kuma, nilishtuka. Nikasema he, kumbe watu wanaweza vuka mipaka mpaka wanaenda kutumia mzazi wa mtu picha. Na ni picha.
Hivyo ndo uliniambia sasa.
Yes.
Yeah.
Magda huyu hapa na evidence ziko.
Umesema uko na evidence. Mimi mwenyewe nilishangaa, why would she do that?
Nikasema Sakina, hata kama ningekuwa na ugomvi mkubwa kiasi gani na wewe, ni Magda aliniitia picha ya mamako amwanike.
Mpaka Louis akakuja akaniambia, pia Louis alifuatwa, akaniambia nijikute Sakina.
That is very bad. Nikamwambia I can't do that. Why? Na nikaongea na Magda vizuri mpaka tukaelewana. Nikamwambia msikosana, nyinyi ni marafiki na mmetoka mbali. Hi Leila. Hi Leila, tuma hivyo kuja tusalimie.
Umemwona Leila anapiga Leila anapiga masoma salt hapo.
Hi Leila, kuja utume hivyo tutusalimie.
Mwache Leila bana, we Anita.
Haya, na jamani.
Mpandishe Magda. Mwache.
Nikamwambia, nikasemaje? Anasema anakuja. Nikasemaje? Nikamwambiaje Magda? Nikaongea tu na yeye vizuri lakini hakunielewa. Lakini Magda niliongea na yeye na pia wewe Sakina nikaongea na wewe.
Nimekuja kujitetea kwanza na kutetea G.
Nikamwambia nyinyi mmetoka mbali.
First of all, namba yako nilipata kitambo. Mara ya kwanza nilipata namba yako ni nikipigana na Oscar Whiskey. That's when nilichukua namba yako.
Ulipata kwa nani?
Usijali penye nilipata, ye mwenyewe alikwambia.
Sasa mwenye alikupatia namba yangu ni nani?
Sikiza, sikiza nikwambie.
Ni mwenye alikupatia namba yangu.
No, sikiza nikwambie. Wewe mara ya kwanza hata nikienda sahi kwa WhatsApp, mara ya kwanza nilikutumia message ilikuwa way before mimi na nani tukosane na Sakena. Hiyo ndio time nilipata namba yako na nilikuanga nimeitisha.
Si ndio hapo nimeelezea mara ya kwanza ulikuja kutaka namba ya bwana Oscar Wisi.
Sikia nikwambie kwanza, nilikuwa nimetafuta namba yako juu ya ile time nikipigana na Oscar Whiskey unipe picha za Oscar.
Yes.
That's the first time niliitisha namba yako.
Yes. Basi ndio hiyo nimesema, si ndio nimesema?
Ya Sakena nilikuanga na vita na Sakena na nilikuwa already na namba yako.
Ya ulinipata hapo.
Sasa hiyo time ndio nikakuitisha picha. Wewe ukaniambia hutaki kutuma picha, nikaitisha Jackie Louis.
Already ulikuwa na namba yangu lakini nilimpata Jigiasa, Jigiasa akaniambia yeye ndiye alikupatia namba yangu.
Jackie akakataa hiyo picha. Hata ni venye tulikuwa tuna search na Mwaheaven. Mwaheaven ndo aliniambia penye nitapata hiyo picha na ni Mwaheaven ndo alinipea. Sio G.
Ah.
G hata hakukuwa na involve na mambo ya mama yako Sakena.
Ah, Sakina umeyasikia hayo.
G hakujua.
Nimesema sio Jigiasa. Yes,
Basi sasa
G ile time
nimesema sio
wasikia
wacha
Jigiasa.
Magda.
nikwambie, G ile time alinipea namba, si umeshasema ni G, alinipea namba ile wakati ya Oscar.
Basi sasa Magda wasikia. Ah.
Unaona nikipigana na Oscar Whiskey, sikumwambia kwa nini, sikia, nilimwambia
Wai, ngoja kwanza. Ngoja kwanza nikumute.
Ah,
Nimesema Jigiasa na aliniambia alikupatia namba yangu. Sio yeye Jigiasa alisema nipeane namba na
lakini hakunipatia hii juzi time ya Sakena, alinipatia kitambo ile time nikipigana na Oscar.
lakini si yeye ndiye alikupa, si yeye ndiye alikupa ama ulipewa na nyanyangu? Si yeye ndiye alikupatia?
Sasa shida iko wapi? Si mshasema ni yeye.
Shida ni kuwa alikupatia namba yangu without kuniaski, kuniuliza. That is the problem.
Hiyo ni sawa, yeah.
Hata mimi nikitaka mtu anifuate nataka namba ya mtu, nitamfuata yule mtu nikamuulize mtu fulani anataka namba yako.
Lakini mbona Sakena anajifanya ati G? Sakena, mbona wewe unasema ati G alinipea namba ati ndio nianike mamako?
Yeye hakunifuata, aliona tu apene namba yangu kwa malaya.
G hakuwa anajua.
that is what Anita told me, Magda.
No, that's not true.
Yes.
Anita, namba yako kwanza, wacha naweza leta hata evidence.
Well, I'm just saying what she told me.
Wewe namba yako nilipata
That is what she told me.
I don't care.
ile time nikipigana na Oscar Whiskey.
Mwenye ambaye iko na namba yangu ni Bella na huyu Sakena na Jigiasa.
Mbona unajaribu kusema ni kama namba yako ni kama nilipewa namba yako ati ndo niitishe namba nini picha ya mama Sakena. Hiyo ya mama Sakena ni juzi, nilikuwa na namba yako tayari na tulikuwa tushaongea hadi.
But uliniambia Jigiasa aliniambia wewe ndiye alikupatia.
Just saying what Anita told me.
Lakini
That's it.
yes, sasa kama unaleta story inakuwa ndefu.
But I came to correct Anita.
Okay.
Jidiasa hakujua mimi vita zangu na Sakena, she's not, hata hakukuwa involved. Wenye nili involved ni wewe na Jackie Luik. Na mkakataa kunipea picha na picha nikapata.
Lakini na wewe kwa akili yako kajua kabisa Anita atakutumia picha ya mama Sakena. Wewe si ulikuwa unataka kumtumia hivyo kwa hizo laana zako. Unibidi kutumia picha ya mama Sakena utukane mama Sakena na picha.
Anita uko na hebu kwanza mi nikule vako juu hapa hivi.
Ulitaka kunitumia.
Sasa nakutumia wa nini? Kwani sasa wewe nakutumia kufanya nini?
Ulitaka kunitumia nikutumie picha ya mama Sakena ndio kuja kutukana mama Sakena.
Na si ulikataa, sasa huku nipea, sasa shida iko wapi?
Sikupatia kwa sababu hata kama ningekuwa nayo nisingekupatia hizo laana. Mimi nakutukania mzazi wako, lakini siwezi muanika hapa na picha yake, sijafikia huko. Hata niliwashtukia wengine wakitumia baba Mwakio Kuma, nilishangaa sana. I am not like that.
Mimi hayo hayanihusu.
Kuhusu, lakini hiyo ni tabia mbaya.
Na ni shauri yako.
Yaani umeona kabisa Anita ndo unafuata ndio akupatie. Haya, afadhali umesema Mwambingu ndo alikutumania, asante.
Yes, alinitumania. Hello. Are we done?
Yes, tushamalizana. Si unaona hata nimekushusha. Unakaa hapo ukifanya nini? Nimeshakuteremsha. Stupid woman. Shenzi type.
Lijimama likubwa limekaa lazunguka kwa kila inbox ya mtu akitafuta picha za wazazi wa watu ndiye akuje atukane wazazi wa watu. Tena kwenye akili yake alivyokuwa mpumbavu, akaona tu akae atafute Anita. Ati wacha nikimbie kwa Anita ndiye anipatie. And she know very well Anita hajakosana na Sakina that time. Ananifuata ati mimi nimpatie, ati niende nikamtafutia kwa inbox kwa Facebook. Akanifuata kwa picha za mama za bwana Oscar Whiskey. Oscar Whiskey ni adui yangu, tena atabaki kuwa adui yangu mpaka kiama. Mimi sina uadui na mtu, lakini simpendi. Umeona? Huyo nilizunguka kwa Facebook na kwambia nzima nikitoka huko mpaka nifike TikTok, nilikuwa nimetoka na kijasho chembamba mpaka kwenye Mkundu. Nikaenda nikamtumania.
Mkunduni.
Umeona? Nikamtumania yule bwanake Maunga. Kweli nikamtumania akaja akamwanika. Umeona? Lakini pale kwa Masakena nilishtuka. Tena kidogo tena nichukue simu ya pili nimrekodi. Kidogo nichukue simu ya pili nimrekodi. Ana bahati alinipigia hiyo time nilikuwa ndo natoka kazini, nilikuwa sina simu ya pili. Ningemrekodi. Alafu nikaja nikaeka nikasema mnamsikia Sakina unanielewa tena?
Nakujua, nakujua.
Sasa unaona sasa hii angeniruka hapo, uzuri amekubali. Sipendi mtu apeane namba yangu without my permission. Hata mimi Sakena, hiyo kitu sina kabisa, hiyo tabia kupeana namba za watu bila kuuliza wenyewe. Siwezi. Saa hii Sakena mtu akuja kuniambia hata kama anakujua, naomba unisaidie namba ya fulani, siwezi mpatia. Sakena nitakufuata chini ya maji nikwambia hivi, unajua mtu fulani amenifuata. Ehe, ananiambia nimpatie namba yako. Are you ready for that? Yes, no problem. Nitapeana. Hivyo ndo mimi niko. Alipeana namba yangu bila kuniuliza. Kesho yake mimi nikaenda nikamblock huyo Jigiasa. Nikasema wewe unapeana peana namba yangu, namba yangu ndo mpya nimebadilisha bwana. Amepeana namba kwa chokora wa Amerika. Yaani ni chokora, tafadhali ingekuwa ni mtu mwingine wa maana chokora.
Why?
Ameenda kupeana namba yangu kwa chokosh. So sad.
Ati so sad. Hey.
Very sad. I don't like that.
Anita, chukua kopo lako hapo la green. Gonga. Bas.
Very sad. That day, my day was very sad, very sad. Nikasema tafadhali nilikuwa ndo nimetoka kazini, nimeshamaliza kazi, at least ningekuwa, maana ningekuwa zile hata ningeshindwa kufanya kazi. Kwa sababu gani? Alafu Makda akakuwa anataka pia mazoea. Wewe sasa umenifuata umeniambia nikupatie namba simu. Umenifuata ukaniambia unataka picha. Nikakwambia sina. Zenye ambazo niitisha nikakupatia. Bado anaendelea kunifuata saa 8 za usiku, mume wangu ameniwekea mkono Makda ananipigia simu. After one week ananipigia simu saa 8 za usiku. Sasa sijui ni picha za nani mwingine tena alikuwa anataka.
Ala.
Saa 8 za usiku Italy time. Max ananipigia simu.
Baada ya hiyo ya za mamangu sasa. Baada ya hiyo ya za mamangu.
Baada ya hiyo hata mlikuwa mmeshamalizana kutukanana. Hizo stories zenu zilikuwa zimeisha saa 8 za usiku. Nikiangalia simu hivi mpaka wa leo hii nikilala lazima simu kwa sababu ya Makda. Ninakwambia hiyo time alivyonipigia simu nikampiga block. From that time sijawahi mwamblock. Ai, utanipigaje simu saa 8 hata ujiulize maswali which time is this now in Europe time? At least ukajiuliza. Yeye alichukua tu simu akaona wacha nimpigie Anita, pengine kuna picha ya mama Kijibaki.
Kwani ulikuwa yajiibaki si mamake siko huko nini? Facebook.
Yaani hapo hapo nikasema huyu ataka tena picha ya mamake nani huyu, acha nimpige block. Nikamtandika block hapo hapo. Ikaishia hapo hivyo. Ndio maana mpaka wa leo yuko na machungu na mimi. Yaani akisikia mahali tu jina langu, ashapeleka kinembe chake kirefu pale, ameshaketi. Juzi pia alikuwa anataka kunianzia. Nikamkwamisha. Nikatoka nikaenda zangu. Haya, sijui tena ilikuwa tena ni lini nyingine tena amenikujia. Ananikujia na yale maruani kama ambaye yani yuko ready anataka vita na mimi. Mimi akidai ukinikujia mimi, hey, takukanyaga. Na vile wewe ni mchafu, nitakufinya. Don't try me.
We.
Don't try me kabisa. Usinijaribu kabisa. Tokea juzi namuona ananitafuta tafuta. Natafuta mahali pa kwenda kumwaga mwaga mimavi mavi yake. We.
Nenda kacheze kwingine. Kacheze na dogi wako huko na chihuahua wako huko kacheze naye, lakini usijaribu kucheza na mimi kabisa. Na kuona ananikujia kujia, yani ananikujia alafu anakwama. Ananikujia anakwama. Imagine juzi nilikuwa kwa Blackberry Sakena. Nikawa na chamba pale kweli kweli.
Zile zako zako.
Ehe, maka nikasema naenda kufungua live yangu maana nani Beres alisema nataka kukata live. Nikasema basi mimi wacha niende nikaoge nifungue live yangu. Magda ananilazimisha niongee pale pale. Eti usiongee kwani lazima uende kwa live. Yaani ananicommand.
Aje sasa.
Hmm? Alikuwa yuani command kabisa. Yaani alivyokuwa mjinga, sijui ananiona mimi ni kama vile kinembe chake anapochezaga nacho kwenye choo, sijui alikuwa ananionaje. Yaani huyu Magda sijui ananichukuliaje huyu chokora wa Amerika.
Anita unavotoa jicho.
Chokora wa Amerika sijui ananichukuliaje. Aki huyu mwanamke wanamdharaugi. Mwanzo nilipokuja unajua kwa Facebook nilikuwa namuonaga tu. Hivi hivi. Nilipokuja kumuona hapo kwa TikTok ndio anafungua live na face, alafu nikaangalia nyumba. Yaani hiyo chakula nilikuwa nakula, nilikuwa nimepika kimanga. Nilikuwa tight at that time. Nikasema don't eat that food. Alinichafua moyo. Moyo wangu ulichafuka. Moyo ulichafuka kabisa. Alafu nikiangalia makopa jasho linamtiririka na ni wakati wa snow. Yaani amevaa nguo ya mikono mirefu lakini jasho linamtiririka. Alafu akiongea huku kando mate yale meupe yamechora kabisa huku kando. Nikasema jamani mama usichukue jamani hata kama kitambaa futa jamani hata mdomo. Mwanamke anaongea meno amejaa ugali. Sijui alikuwa ametoka kunyonya utoko wa mbwa huyo mbwa wake ama ni nini. We Magda. Usai kuja kwa live yangu sikupendi. I don't like you. Mwenye ambaye anaishigi na dream. Juzi nilimsikia akisema anakuoga na kampuni. Dream. Live your dream. Live your dream.
Ah!
Mara tulikuwa tunajua anafanya nani kazi kwa petrol station. Gari ikikuja anaweka mafuta, anaweka petroli. Hai, saa hii amechanga changa pesa yake ya petroli kuuza petroli pale kwa petrol station. Saa hii sasa amefungua kampuni. Me with my company. I also change my name, my company name. Nikasema, hey, hey.
Anita.
Hey, mtu mwenye ambaye yuko na kampuni hata kununua wigi. Sakena wigi human hair like this anunue tu wigi. Amevaa makonge na anakwambia she have money. She live beautiful life. Beautiful life with that dirt in the house. Are you kidding me?
Anita, lakini kwa nini umesema you are in a dream?
Anaishi na dream, si tunawajua hawa wanakuja. Ndio hao wenye ambao walikuwa wanamcheka Lady Jacqueline eti akionyesha nyumba yake. Nawaambia njooni mtuoneshe na nyinyi vibanda vyenu tuwaone mna vibanda. Manake mnamcheka mwenye ambaye amewashinda. Njooni mtuoneshe hata kama ni vibanda vyenu vya room mbili mmejenga tuone. Ndio tujue mnamcheka huyu mwanamke kwa sababu mmemshinda. Ndio hawa kina Magda living with the dreams. Living with their husband pocket. We Magda wewe. Kiniletee unoko wako hapa. Mimi mwanzo nilimdharau sana ile siku penye alikuwa anakutukania mama vibaya. Na Sakena nilikwambia.
Alafu utapata wanoko wengine ati wanamwambia Magda, jana walikuwa tunachangisha nini nikatumaniwa screenshot. Wanamwambia Magda usiende huko kuwapatia kiki. Wanaandika kwa comment section tumchangishia nini mchizi wetu. Ati wanaandika the way Sakina alikudhalilisha. Mimi kwani Magda kunidhalilisha? Si tudhalilishana?
Hapo sasa.
Yaani mtu anakuja na sudo.
Hapo sasa.
Mimi mtu hawezi kuja kuniandikia na sudo about Magda. Unaona? Nampiga block. Ati naona ngoja ni nini tu ni venye ni Senje. Wacha ni mute. Senje ni mchizi wangu. Na tulipata 1M. Thank you to TikTokers.
Hapo sasa.
Asanteni sana. Na saa hii Miss T ametuma 10K ufunguzi na evidence hapa imekuja. Miss T ametuma 10K and then Queen Ayat akatuma 14,000. Na mimi sijatoa Anita, nataka ndiye nisindikizwe.
Tutakuja tukusindikize sisi.
Aki Senje
Watakusindikizwa lini?
mazee amechoka, amesema Sakina hata usitoe yako leo ama kesho, niache nipumzike. Amechoka yeye maskini, hata nimemuona.
Aya, sasa ile uko tayari wadada tukusindikize sisi watu wako karibu, tutakuja na shilingi zetu mbili mbili.
Huko kama next week huko amesema. Anasema saa hizi manake akiamka yuashughulika.
Basi utaniambia sasa ile uko tayari wewe niambie.
Nitakuwa nimeweka zangu.
Namba nilikutumia.
Mimi namtumania mtu, si unajua mimi ni wa Western Union.
Najua Masi huyu Masi moderator.
Yeah. Mimi namtumania mtu wangu ndo anakutumania wewe, alafu ananitumania mimi hiyo evidence na kutumania wewe.
Yeah, lakini si sahi, amesema ni muache sasa, hataki tena. Jana hata amelala, pesa zaingia, lakini tumempigia simu aconfirm amelala, maskini ya Mungu.
Ndo mimi ninasema, Tuache kuishi na dream. Yani you sleep and you dreaming. Eti me I have a company. Nikasema, hey, wait, company. You have what company? Company nilishtuka. Huyu mwenye ambaye kuna kampuni amevaa wigi lake la makonge. Alafu rasta zenyewe hata kupeleka kwenda saluni kwenda zende zikafanyia treatment. Hana hiyo pesa. Alafu amevaa nguo imetoboka kwenye matako. Mnatakaga kuishi hapa tuwaone vile mna maisha mazuri. We tunajua vile mnaishigi. Tunawajua from Facebook vile mnaishigi. Ndio maana mkienda Kenya mnajificha, tusiwaone mnaishi wapi. Tusiwaone mnaingia level sasa mmeketi chini ya miti. Mnaketi chini ya miti tuwaone mkujua kwenye miti. Eti hi guys, wakikula marungi. Lakini kwenye makwao kwenye wanaishi hatuoni. Lakini wakisharudi Ulaya wanaishi na dream. Eti me I have a house in Kenya. Na Kenya huwaona wakiingia kwenye nyumba zao. Unauliza huyu mtu jamani saliwa kutukana kitu ambaye kuna nyumba. Haya sasa iko Kenya, mbona hiyo nyumba jamani hatuneshi? Kuishi na dream muache. Lela kwa ubora wake amekuja kutusalimia.
Hamjambo.
Kwema.
Hatujambo mtoto wa kike.
Hatujambo bado yo hali gani?
Haya, ngojea.
Ehe.
Kayole ati wakasema nini? Mimi ati ni alcoholic naachwa. Naachwa na bwanangu.
Ehe.
Ni umezoea sana kuniombea divorce.
Ati ilisemekaniwa yule JB kiparama. Ha, mambo yapendayo. Jamani, mke wa mtu njoo. Mke wa mtu njoo.
Wazoea sana.
Alisema hivi yule JB, subiri nikupe uhondo.
Wazoea. Ai, jamani gift hiyo.
Subiri nikupe, manake niliyasikia na masikio yangu.
Nipe.
Wacha nijimute.
Kasema hivi yule kichwa yai kasema, he, etu nimeambiwa ati huyo Leila kazi yake ni kulewa. Kweli ameolewa na mwanamume tajiri. Una haya unamsifia tajiri. Mimi kama mtu nakupenda siwezi kukusifia we tajiri, nakubandikizia umasikini. Sasa hapo ashasema tajiri tayari ashakuweka mapoint. Mtu umpendi unamwambiaje tajiri? Nikwambie tajiri ndo nikikuchamba niambiwe nina wivu. JB, mtu wa Facebook hujui kuchamba. Ngoja nikuerevushe. Ne? Ukichamba mtu umpendi, mdidimize kabisa. Kama ni utajiri bora hata usiuguse. Hapa kunaendaje Anita? Ha?
Na sasa
Hapa kwa nini hufai kupagusa?
Kabisa.
Maana wampa mapoint huyo adui yako.
Mimi nakwambia nikikucharaza, yaani nitakubandikizia eneo mpaka utashtuka shtuka.
Wazimu, wazimu, msifia nani? Msifia adui. Hey, hapo kaka, kwa sababu si ehe, akasema kweli ameolewa na tajiri, lakini yule mwanamume akienda holiday yuenda na watoto wake, hata aendi na yeye. Yule Leila analewa, amekuwa alisema, nilisikia na masikio yangu mimi mwenyewe. Leila akawapigia 10 bila, akasema ati huyo Leila sijui mamake nini na nini. Leila huyu hajalelewa na mamake wa kuzaa, alilelewa na mamake wa kambo, na mamake Leila akiwa alipokuwa mgonjwa. Huyu Leila alimsafirisha mamake to India hospitali, kama alikuwa muyajui na waambia mimi. Huyu Leila akatoka nini akaenda kukaa Kenya almost mwezi mzima akimuuguzia mamake wa kambo. Mkimsingizia JB, ukimsingizia Leila ni mamake, sio mamake kumzaa. Wewe cheki anavyomwangalia nani mama yake wa kambo. Ha, full stop.
ah, kumbe ni JB ndo amesema. Yule hata simpi, inaitwa nini kizungu, relevant.
Jamani, sisi yaani hapa madwanzi watatu.
Tumeingia the same year, imagine Europe. Yeye kalia alcohol tu usiku mzima, ukipiga kelele kama punda, ukibweka ukibweka ukibweka, walala mchana mzima, hata wajua watoto wako wewe, wajua kulisha watoto. Me, my kids, they do activity every day. I work. Eh? Haya, wacha nirudi huku, mi napenda hapa kwa brothel, nimpata paka namba ya mwenye brothel.
Wewe tulia kwanza, fanya nini wewe Leila? Si Wewe mute. Mshukishe huyu bana.
Haya.
Mute bana, vipi wewe?
Muuliza, nimwambia nataka kazi.
Ah, Leila usiende huko.
Ngoja Sakina nagusia tu kidogo. Nikasema nataka kazi, nikaambiwa kazi iko. Nikauliza lakini nimesikia umechuja watu, mbona jamani?
Leila mute nawe. Nini?
Sawa, sawa, sawa.
Au Leila nitamshukisha Anita. Unda kwanza mambo unafaa yaundwe kwanza. Wewe vipi Leila? Ah, mke wa mtu yu wapi akutoe hapa kwanza?
Mke wa mtu nimemwona amejoini sasa hivi. Nimemwona amejoini sasa hivi mke wa mtu. Halo. Haya wewe
Sawa, acha tu nicheke.
Ndo bado mapema sana, bado mapema sana.
Wacha kusema kucheka.
Ah, sawa, acha tu nicheke.
Wacha kusema kucheka.
Asante Anita.
Nakusema kucheka.
Ah, nasutwa dakika.
Najua kwa nini namkataza. Mi najua kwa nini namkataza.
Nakwambia hivi napanga safari naenda zangu Italy brothel.
Mi nashuka kwa heri.
Aje.
Unampigia mke wa mtu. Ah, nani sisa mke bado. Si huyu anafaa nini aongee mahali na mahali nini. Wajua Leila hajui kundi, tunajua vile utaletaga nini maneno huku. Mm. Aongee na bosi wake mke wa mtu. Anita umemute.
Mke wa mtu yuko wapi?
Anita wataka
Mtu danto.
imwagwe sana.
Nimetulia, nimetulia Khadija.
Mm.
Pombe imewaisha kwa kichwa usiku nzima walewa, nakwambia maskini ya Mungu. Aha. Na nimesema nitahakikisha kila wiki na bwaga moja, kila wiki na bwaga moja, kila wiki na bwaga moja.
Haya, kwa hapa
Nikibwaga moja mimi naenda zangu, niko kazini asubuhi mpaka saa 8, nikachukua mtoto kindergarten, nirudi nyumbani. Hivi sasa hata nachambua viazi niwafanyie mashed potato. Leo hawana nini activity, hakuna handball, hakuna sijui ballet, sijui kunde mbazi, leo sina, niko tu kwa nyumba. Nipike watoto wangu wale, asubuhi nirauke niwawache wakipiga nduru usiku mzima, mimi nilale, asubuhi niko kazini.
Na evidence unazo.
Na evidence ninazo.
Bilela, nkuulize swali la kinafiki, umepigwa bloki wewe ama hujapigwa bloki ya WhatsApp?
Ah, sasa nimepigwa.
Ah! WhatsApp umpigwa bloki, hujapigwa bloki?
Nimeenda kwa unblock nikachungulia, sasa niko block. Sasa niko block.
Mm.
Lakini nilikuwa sijatiwa block lolote. Nataka kupiga block ya mkundu ya nini, wajitoa roho mtoto wa kike. Na mengi ya kusema, acha tu nyamaze.
Nyamaza, sikizia leo kwanza. Nyamaza. Ah, tambua vyombo
Jana waniita, nilikuwa busy, nilikuwa nitakuja kuwajibu hapa kwa Anisa, lakini nilikuwa busy maskini.
Ah, alikuwa anakuita uje usikize.
Nasema huyo makahaba mpevu. Oh, usiongee na Sakina, oh, usiongee na Edna, oh, sijui DDM. Ah, we, nawajua mimi.
Wewe patamu hapo, wewe weka chekesha, patamu hapo.
Nawajua.
Eh. Yeah, killing machine, thank you Bwanshem. Mm. Jamani, kuna siku nilisikia Leila, njoo useme kama nishawahi kukukataza kuongea na Sakina.
Ha.
Jamani.
Kuna siku alisema hivyo.
Nani huyu? Sijataja mtu. Kajujua sijataja mtu.
Mwambie vizuri, ngoja nikwambie zingine zilikuwa kwa call basi pia mimi nichika tabia ya Sakina na Anita. Nachukua nini na rithi yaitwa nini mkoba na urithi mimi mwenyewe tena free of charge.
Thank you Kilima.
Namrekodi.
Wewe tulia sasa.
Aje akane hapa nimtolee rekodi. Na nilikuwa kwa ice cream na nilikuwa nakunywa inaitwa nini mpaka nimemrekodi nakwambia mpaka hiyo picha the same day nimepiga. Nilikuwa nikunywa nini hiyo siku? Nilikuwa nakunywa inaitwa nini hii? Hizi za kukunywa pitivo hizi za pink pink.
Aperol. Nikamwambia mimi hata ninakwambia siwezi ongea, niko huku kwa restaurant nikuja kununulia watoto ice cream na mimi piga glasi zangu mbili tatu, iwasema kama chiriku masaa mawili. Nikasema hapa patamu, kaanza kumrekodi. Njoo ukane tena nikusikie. Kama hujanikataza njoo ukane. Sikuamini, nilikuwa na kurekodi mimi, nafundishwa na Sekina mwenyewe, lazima kama mtu mtrust wa record. Ikiitana simu wa rekodi ile tirurururururu waanza kurekodi.
Ringtone. Onesimus ndo kwa akisema Sakina imerekodi mpaka ringtone. Sasa na Edna naye, Edna kwa nini ulikatazwa kuongea na Edna?
Ni Edna yule mwenzake Edna alikuwa anaitwa nani? DDM. Wajua mimi usiku ilikuwa nikienda nikipanda mwenyewe pale, lakini mwenyewe alikuwa anaenda kulala.
DDM eh. Eh.
Kisha maliza mambo zangu mwenyewe napanda pale, stori zao mimi hata siingililii, nalala pale, wenyewe wananijua, napanda nikichekesha chekesha nikilala. Oh, napigiwa simu usiku wa manane, niko kwa live kwa Edna, mimi nilala ni bleki. Toka, shuka huyo tunkosana.
Ai.
Tunkosana huyo. Nikamwambia aje. Kuna nini? Waja nishtua.
Eh.
Bibi wangu mimi nakwambia bibi mkato. Bibi gani wewe hasidi wa roho yangu? Lakini anajaribu kunifuatilia Sekina, mimi ni mjanja. Kila mwenye anajiita rafiki yangu ashakanyaga kwangu. Mujiulizeni yeye asema mimi ni dadake miaka 20 hajawahi kanyaga kwangu. Yes my love.
We pata Anita fanya mambo hapo. Anita.
Was brauchst du? Bitte?
Huyu Anita naye wa mudhi.
Aje. Hier, nimm das.
Kwa hivyo ulikuwa wewe waishi naye kinafiki.
Was brauchst du? Kleine Decke.
Ja.
Ich habe keine kleine Decke, nimm das.
Hast du das weggebracht? Aber das ist so
Das ist so groß, aje. Jamani, mmeweka wapi hapo kadeke kake? Mbona mmechukua mwenyewe dada mwanangu, usinisemeshe. Ich habe keine Ahnung. Sorry.
Okay, dann legen wir das auf die Wiese.
Okay, nimm die blau.
Wo ist im Raum?
Draußen.
Thank you, Louis.
Ich nehme das da.
Nilikuwa wapi hawa nao nikatiza, wajua nilikuwa napaka watoto wa jirani. Watoto. Ngoja nikuulize, kuna alcoholic hata mtu yomwambia nishikie hawa watoto? Mimi naachiwa watoto most of the time. Sijui kama umenotice Sekina. Kuna alcoholic yaletewa watoto jamani Ujerumani akaambiwa niangalilie ama wangu ingekuwa ashaenda.
Ningekuwa ashaenda.
JP yotaka ngwachwe nilikuwa wa kama yeye ni rafiki yangu mbona hajakanyaga kwangu hata siku moja? Mbona? Na kwake mimi ndo nilikataa wakati tulienda kwa Esther. Manake sitaki kutumiwa mimi Sekina, munitumia udogoni utu uzimani pia. Hana haya. Munitumie udogoni.
Aber können wir picknicken?
Ja, mach deine Picknick.
Wie? Mit Mit Karotten?
Wie willst du? Ja, mit Karotten und Apfel. I will bring more. And it's coming yogurt.
Karotten und Apfel. Wir essen Karotten.
Wasikia?
Ah.
Mupo?
Tupo.
Haya. Twende nikaona nakwambia kwa Esther tuwafanyiwa kila kitu. Msichana wenyewe nakwambia yuamka asafisha asubuhi, tumsaidie kusafisha mimi na wale wa roho nzuri. Yeye atakujifanya mdosi. Haya, msichana wa watu tumempata na shopping. Si unajua nikija kwako of course sitanunua shopping siku ya kwanza. Ile shopping tumekupata nao tutapika pika. Vile vitu tulikuwa tuenda kununua ni kama samaki nini nini nini. Haya twapika. Kumwaga mwaga nakwambia pika kumwaya kama ni pilau twapika kilo 5 twalifinika pale. Mwanamke hataki kutoa hata shilingi. Mwenzake yuenda shopping, yamwacha mwenzake aende shopping. Mimi ndo natoa kadi yangu sikuwa na cash, nampatia Esther paka pin number nikamwambia kafanye shopping. Na unitolee cash uniletee, muulizeni huyo Esther huyu chizi chizi yule rafiki yangu nawe asimsikie. Huyo muulizeni kama nadanganya. Ataniambia nini mimi? Jamani kuna wakuniambia nikaogopa nikatetemeka, lakini si wewe. Na huyo mwenzako wa matiti makubwa mwambie akae kwa kunitua, sijaolewa na ndugu yangu wa kambo mimi.
Ah! Anita, na mimi naenda kuchukua glass ya nini ya Heineken ngoja. Pia mimi.
Sijaolewa na ndugu yangu wa kambo. Sijamtaja hata hatujuani. Kunifuatilia tu. Na Sekina kwenda chukua Heineken.
Nasikia kiti changu kina moto, kiti changu kina moto.
Mambo ni mengi, Anita.
Nimepata nilimaliza bia zote nne jana kumbe.
Wir wollen noch ein Eis bestellen.
Sasa nafanyaje?
Wir warten auf Philipp.
Hivi. Anita mute.
Ngoja niandike kitu hapa. Hata usimute dakika moja.
We, nimeenda kumbe sina bia Anita. Sasa nafanyaje?
Tumana, tumana.
Nimtume nani na Selina na kwake na Shinauka Lonzo hajafikisha miaka 18.
Nenda kanunue.
Ni aya subiri.
Toke, kanunua Sekina. Mimi sijaolewa na ndugu yangu wa kambo. Mpaka mamangu akanikasirikia. Jiulizeni, yani waishi Rome, yani mimi naishi hapa Frankfurt, mamangu iwaishi tuseme kwaitwa nini Munich, na hatukutani na mamangu. Juzi alipolazimishwa na Mwakio ndo alienda kumuona. Juzi. Mara moja, mbona haendi tena? Najua sasa hivi venye nimesema utaanza kwenda. Nenda kaombe radhi. Shen's type. Pi, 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 mpaka kozi wakauka. Hamchoki, lakini hawana kazi ya kufanya isipokuwa kuuza kuma.
Kabisa. Kuuza kuma tu ndo anavyojua.
Ni kweli.
Kuuza kuma tu. Alafu ita wengine ati oh, yuko hamna maisha.
Nakuja kuteta.
Sawa tuna maisha lakini hatuna nyota kuuza kuma hata kama tuko Ulaya jamanini.
Hapo sasa, hapo.
Land of opportunities. Wewe unauza kinyapu paka kinanuka samaki mbichi. Nyoko utukome.
Nakwambia mama, yani mamangu yuishi hapa na pua na mdomo mahali naweza panda train hata kama si drive dakika 30. Alafu ananiambia ati ilikuwa nilete driving license. Mke wa mtu nilikuwa nasema nitakuuliza, nimtumie yeye kwa WhatsApp, maanake siwezi ileta hapa.
Sana.
Nimtumie akitaka aje yani.
Tumie pia sisi license yake ya kufanya umalaya kutomoa na maoga wenye mikucha nakwambia mikono sugu. Yule oga yake akikutia kidole akubikiri mpaka mkundu. Akukome naye tuonyeshe license ya kufanya umalaya. Ataka license ya gari, ataka license ya umalaya. Atuonyeshe shenzi type. Muna lengine jipya nini? Tataka license taka kona gari. He, muamini mtu azaendesha gari? Muamini ama Laila ndo wa kwanza kuendesha gari? Pambavu zako wewe pambavuzi.
Alafu nikuulize, ni wapumbavu lakini nitakuwaje na gari mbili kwa garage? Kwani ni za nini? Moja ya summer ya winter ya bwanangu, moja iendesha summer, moja winter.
Nadhani hiyo nyingine ni kama show off ya kwake. Maanake magari afanya kupanda taksi, adhani kila mmoja kupanda taksi tu peke yake.
Oh.
Sabasi yeye.
Ich warte auf Papa. Spielen jetzt.
Hebu ngoja mimi nipe shughuli jamani, shambwa sina maisha.
Ich mag Karotte. Nein, that you don't like.
Jamani, ngoja nishuke, nitapanda nikiwa juu. Shenzi hapa.
Mtu una maisha ama wao ndo hawana maisha? Hebu angalia hiyo yao. You don't like it, Luan.
Mama, das ist Mama.
Yeah, but what is inside you don't like it. Nine.
Waka. Nyota waka, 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 Leila waka. Waka, waka kabisa waka. Hey, Sakina ameendea pombe. Ah, leo kubaya. Acha na mimi niweke zangu kwa friji sasa. Manake leo naona kuna waka. Amesema yuko hapa, amesema yuko hapa.
Yeah.
Anarudi alafu ongeze na mengine, amesema yuko hapa.
Oh.
Eh, leo naona leo
Eh, yeye namjua akiwa busy upanda akaja akarusha moja akashuka. Upanda akaja akarusha moja akashuka.
Ende namuona anakuja akienda.
Leila. Leila, nitakuuliza kitu.
Yo,
Mimi ndo nakuita. Kisipouma hunyeza. Bella nkufanya nini?
na mimi namfanya nini?
Yeye akufanya nini mpaka umtolee matango Bella?
Akinitukana mimi namfanyia nini? Jana akinitukana mbona ukupanda huko ukaenda ukamuuliza?
Amekufanya nini? Jibu.
Na ngoja nikwambie Nana.
Akinitukana jana mbona hukuenda kumuuliza?
Nana, Nana subiri, wewe ni rafiki yetu Nana, usiyaingililie haya
Ngojea.
No, lakini Sakina, no.
No, subiri ni kumute niongee.
Ah ah.
Subiri ni kumute niongee.
Usimute, angalia, rudi kule nyuma uende kwa
Ngoja na Leila pia na wewe ni kumute na wewe pia ni kumute. Nilikuwa nataka ngoja Leila usitoe mute. Subiri. Jana Bella alipopanda kwa nani kwa Jigiasa pale akamuongelelea huyu nani Leila huyu Bella akasema asimwambie asije akasopwa nini na nini na kuwa atuoneshe kama yeye kweli ni mwanamke kweli ameolewa na mzungu alete driving license. Nana ulikuwa wa?
Mimi nilikuwa siko.
Aya, Hukuwepo basi nyamaza, mute na kushukisha, si kwa ubaya. Hukuwepo, kaa chini, si kwa ubaya. Wewe ni rafiki yake Leila, ni rafiki yake Bella. Mimi Bella sofa hajantukana, na ndio maana sifungui domo langu. Unaona? Kwa hivyo Nana, usiwe hivyo. Juzi niliongea na wewe pia nikakwambia mambo ya Leila na Jigiasa ni marafiki. Waje wavuane nguo walikuanziana, wakimaliza kama watarudiana, kama watarudiana watajua wenyewe.
Yeah.
Kama hukuweko jana, uko leo, kaa kwa kutulia na kuomba Nana. Wewe ni rafiki yake Leila, wewe ni rafiki yake Bella, wewe ni rafiki yake Sakina, rafiki yake mke wa mtu, ndio maana unatuona hatuingilili. Mke wa mtu amewacharaza, manake jana wamemuingiza mke wa mtu. Mimi hawajanicharaza, wamenisemea kuhusu kupanda platform ya Mwakio na nimewajibu vile walivyonijibu. So far tunapelekeshana hivyo sote Waswahili. Bas, nilikuwa naenda dukani, siendi tena, nitaenda baadaye. Na mute. Anita, toa mute.
Nakwambia nenda. Ndo baadaye tujiburudishe. Mimi nishaeka zangu kwa friji zimetulia.
Sitaki hapa kutaribika. Mimi
Basi unaenda na simu, wewe si ndo komanda.
Tulia, ni mute. Nana, kaa kwa kutulia Nana. Please.
Nana ngoja, Nana sikuja katuma invite akataka kumtetea Bella, maanake hata juzi Bella walimuongea, wacha hata jana, juzi na jana. Kwa hivyo juzi na jana sijui Nana yeye alikuwa wapi wakati wanamuongelea. Ndio maana unaambiwa wakati unamuongea mtu usimchagulie fimbo. Kesho akikujibu usimchagulie fimbo. Ama vipi Sakena?
Kweli?
Usimchagulie mtu fimbo.
Sijaolewa na ndugu yangu wa kambo. Hiyo kitu nitarudia.
Ah, jamani. Kuolewa tena na ndugu ya kambo. Kwani wazungu siku hizi wamekuwa ndugu zetu jamani?
Ati wazungu kwa ndugu zetu. Aiza kwa ndugu yako. Nikuulize Anita. Mimi saa hizi wewe una msichana wako?
Yeah.
Si mimi nina kijana?
Yeah.
Babake Mary anioe. Mary na mtoto wangu Luan waoane. Huyo si ndugu yake wa kambo?
Ndugu yake wa kambo. Jamani.
Hujashikanisha.
Nimeshikanisha dadangu.
Aje sasa?
Yaani mimi mamangu aolewe kwingine. Alafu yule baba hao alikuwa na mtoto mwingine. Alafu mimi na yule mtoto tuoane. Yaani nimeshikanisha hivyo.
Anita pia hujashikanisha, kubali aishi.
Sekina.
Ndio hivyo Sakena. Yaani mandugu wa kambo wane nimekuwa nimeshikanisha.
Ndugu wa kambo.
Ndio hivyo.
Sekina, sasa mimi niolewe na babake Carlos. Alafu Carlos amuoe muna wangu. Upo. Ndio nakwambia kitsape hakiuziki, ndio enda kuolewa na ndugu wa kambo. Mbona mama wao hawaongeleshani? Wewe wasinisumbue akili na wanaishi Italia hiyo moja. Ama Milano na Roma ni kupanda ndege.
Yeah, nimeelewa. We? Ewe. Kayole kayole makubwa, madogo yana nafuu. Ya Jamila ndo nimeelewa. Sasa nani huyo?
This bitch think I'm playing with her.
Jijua atakuja kubweka, namgusia tu namngoja aje abweke.
Kidogo ropokwe we, afadhali umesema.
Hayangu hayo kali hata atakuja boboko. Mm? Hebu ni mute msijisikie samaki wangu akiogelea.
Unanisikia?
Ita watu jana ati oh, njoo kwangu tupambane, njoo huku kwangu. Haya basi uwanja wako. Jana Mwakio alikuita kwake, mbona ulishindwa kwenda? Kilichokuzuia ndipi? Mwangalie. Alafu mwingine aende akaekwe chuma miguu ipate kutoshana. Sawa? Hatutaki urangila. Wewe na urangila wako, nakwambia mwanamke rangila, lakini kila kicha yeye na ma screenshot kwenda kupelekea habari za ungono kweli. Pikipiki posta wewe.
Mke wa mtu hiyo kopi mbona sina? Ah, mi sipendi hiyo kopi sina.
Usijali, usijali.
Ya Wrangler sina.
Mimi pia ninaambiwa ninyamaze. Lakini akae kwa kutulia.
Ah, hiyo ni latest. Wrangler jamani, si hiyo kopi sina. Mi sipendi mkiwa forward nikiwa kwa screen na sina kanda. Nataka niwe na kanda. Mm? Ndio ni hapa juu najua na ila Nana hope umeshikanisha. Sasa umeelewa.
Wajua nini, mtu apeleke kiguu chake hicho cha kuguchia, mwanamke aguchia, lakini mbele mbele kwa kupeleka usabasi, anisinya kama nini. Shenzi yeye, kufanya marafiki wakosane kila kukicha. Haumpata nini sasa Lela sasa Nigeria umekosana kwa sababu yako. Umpata nini? Umeongezewa mguu refu. Miguu sasa yatoshana. Pambavu wewe.
Eh? Hiyo nayo ni kali.
Leila wajua yashughulikia watoto. Na anajua Leila atarekodiwa. Guys, edit part ya watoto.
Ni msabasi sana. Sabasi kama nini? Hapo umesema kweli Titi. Mwanamke fedhuli, hutaki marafiki wapate, yani wapate tu ile furaha. Ulianza na Sakina na Mwambingu akakosana, haya ukatuliza kikundu ukatoroka. Haya sasa ni jina Leila, haya mama kaende kafanya operation kwa kiguu kingine kivutwe. Kama wataka mkandaji mimi niko njoo kukande kiguu kimoja kitoshana. Shenzi wewe, kuita watu hawana maisha. Napumua kila kukicha hapa napigania kende kila kukicha alafu naambia sina maisha. We vipi wewe? Akili kubwa sana.
Msonyo huo, msonyo huo. Msonyo huo. Msonyo over wa Kinigeria. Nani anabisha? Alafu watu hawajachamba guys, watu bado hawajachamba. Kuna papaswa, kuna papaswa, kuna waka waka, kuna papaswa.
Ni vile tu niko kazini, ningefungua kamera nionyeshe mtu alivyokuwa yuko haraka haraka kupeleka habari ambazo hazimuhusu na kuguchia kwake. Unajua Leila alikuwa kwa Mwakio. Sasa tufanyeje sasa? Kwani mimi wasimoni Leila kwa Mwakio? Kwani simoni Sakina kwa Mwakio? Sakina rafiki yangu mkubwa kabisa, namuona kwa Mwakio na siteti. Lakini wewe Rangla imekukera. Haumpata nini sasa? Juzi inahitaji yule G ajielezea, nilikuwa nimelewa ndo maana ikaa naropokwa wamkatizia. Hapana, alikutukana. Pumbavu wewe, kinyocho, mavigo juu.
Wewe Anita, wewe Anita, tutashuka huku kwako.
Eh.
Chekesha. Mkiwa mtu amesema mavigo, kwani hujui maana ya mavigo?
Mtu umenikumbusha mbali.
Mavigo.
Mavigo uwe.
Mavigo uwe. Jamani. We. Sasa hapa Sakina unajua hapa hakuna mchambo, hapo ni kuongea tu.
Wacha nani Leila amalizane na watoto by the way.
Ile michambo yenye ambayo iko hapa.
Wasimalize makali. Hawa kama wanabuku ngoja ngoja.
Wanabuku hao wana flash flash.
Wache kikiwaka wakuje fulifuli sasa ile wana time.
Yeah.
Alafu Leila wajua pia ametoka na hii watoto ya shughulikia watoto.
Yeah.
Hapo hata mimi wacha niende nikapige shower niende zangu nikanini. Si ni pombe nimenini. Nimekunywa pombe.
Kanunue nayo Sakina bwana.
Na pombe siku tatu mfululizo sitaki.
Mimi nimeweka zangu kwa friji tayari.
Tatu mfululizo, siku tatu mfululizo sitaki.
Sawa, wacha mimi na mimi niko kazini. Ana bahati sana niko kazini. Ili dude mwa mwaliwakisha Alhamisi Alhamisi hivi Ijumaa Ijumaa ndo kienda kuswali Ijumaa na swali nikijua najitakasa. Umeona? Ehe. Kwaherini jamani. Na mwachane na Leila jamani, ni hanaga ubaya.
Sawa basi. Baadaye Sakina ukifungua tunakuja kwako.
Baadaye.
Baadaye. Baadaye guys, bye bye. Haya haya, baadaye. Jamani, hivi mtu anatokaje? Haya. We Magda. Upo? Tumbiri wewe. Upo? Nilikuja Italy 2016. 2016 ilikuwa inaisha, tulikuwa tunaelekea nani 2017. Nikakaa mwaka mmoja nikapata dokumenti zangu nikaanza kazi. From that day, alhamdulillah nilikuja Italy na nyota yangu. Kila kwenye napiga hodi na makaratasi yangu ninapata kazi. Kila nikipiga hodi na makaratasi yangu niko kazi. Nikiacha hii naenda nyingine. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Namshukuru Mungu niko na nyota ya kazi. Sina nyota ya waume lakini niko na nyota ya kazi. Sina nyota ya ndoa lakini niko na nyota ya kazi. Wewe uko na nyota ya ndoa lakini kazi huna. Ukienda kutafuta kazi hupati. Mwanamke lazima ujitegemee. Kuna leo na kesho. Waume pia huwa wanagonjeka. Wanabaki nyumbani wana paralyze ama wanakufa. Kesho utaenda wapi? Tafuteni, changamkeni. Mlikuja Ulaya kuja kuketi, Kuja kuketi na kupaka lipstick na kuingia live. Hey! Waona naongea hivi nishamaliza. Nikimaliza hapa naingia nitarishie familia yangu dina. Naingia nitarishie familia yangu dina. Leo ni Friday. We eat pizza today. Every Friday we eat pizza. Yes, leo ni Friday. So I don't have nothing to cook today. Yes, today it is Friday. Every Friday we eat pizza. So sina haraka. Upo Magda? Kwa uko na nyota ya uchafu, na mimi niko na nyota ya maisha mazuri, niko na nyota ya kazi, niko na nyota ya mume mzuri, niko na nyota ya engineer, niko na nyota ya dereva wa ndege, wote nimeweka mahali pamoja. Sawa. Sakena ongea. Where is Sakena? Sakena, where are you?
Ngoja. Ngoja. Nani Susan, hebu mpandishe nani please, bring Irene to my request.
Naida, Hela.
Irene, hebu tuma request.
Niko na nyota ya hela, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Mamangu halinja. Mamangu halinja.
Ako wapi sister yangu?
Mwanzo nakwambia.
Mboni mambo. Thank you.
Ndo maana ninakwambia Magda hana nyota yoyote, mamangu halinjaha. Alhamdulillah, sisi kama mandugu tuko na uwezo sote. Mamangu halinja, tunamweka mama yetu maisha juu juu na mfanyakazi wake. Yeye ameketi tu akigeuza tu chaneli. Yeye akita Mwajuma, lete maji mwanangu. Mwajuma nichemshie mayai. Mwajuma leo nataka pilau, utampikia pilau mjukuu wangu. Ehe. Upo?
Mama yangu anaishi vizuri sana, ni venye sina credit hapa ningempigia simu. Wacha tu mamangu, my grandmother. My grandmother. Mimi ni yule mtu nikisikata nyanyangu anaumwa na kichwa, nashikwa na wazimu. Mimi Anita. My grandma. Mimi nimelelewa na nyanya kutokea niko na 3 years, nimelelewa na nyanya. And I always put my family very good. Ni vile sina credit ningempigia mamangu sasa hivi mkasikia. Mamangu hali hata kumwa na kichwa. Mamangu mimi haendi kwa hospitali za serikali, anaenda hospitali za private. I paid. Sakina, si unajua bwana nilikwambia kila kitu. My grandmother anakuwaga na shida ya macho, dawa zake zinatolewa Mombasa, private hospital Mombasa. Mimi Anita nimemwekea mpaka nyanyangu mfanya kazi. Mimi Anita. Mimi Anita niko hapa mpaka nyanyangu iko na 76 years nilimwekea maid. Kwa hivyo nyinyi hakuna kitu mnaweza niambia. Hakuna. Mimi nikikula nyama mamangu naye anakula nyama. Mimi nikikula nyama nyanya naye anakula nyama. Nyanyangu alikuwa anaga fridge, nilimlega mpaka fridge. Na tumanaga pesa za shopping.
Niliona.
Niko nakuga na auntie yangu anaishi town. Na tumanaga pesa za shopping every month, anaenda anamfanyia bonge bonge la shopping. Mbuzi huwa anatumana pesa, anachinjiwa mbuzi, fridge yake ni kubwa, anakatiwa katiwa, anawekwa kwenye mifuko, anawekwa kwa freezer. Akitaka kula nyama anytime, anapenda nyama ya mbuzi sana. Anytime anakula nyama ya mbuzi. Mimi kila nyama ya mbuzi na anakula nyama ya mbuzi. Upo? Mamangu mimi ananiambiaga mwanangu ningekutupa chooni ningekuwa nakula mavi na kijiko. Mamangu mzazi ananitoleaga mimi chozi na nyanyangu. Simu yangu mwanzo iko wapi? Na bahati. Ningewatumania, ningesambaza audio hapa Sakina nikawachezea. Msikie mpaka vile watu wanalia kwa sababu yangu mimi. Mimi nimeweka familia yangu vizuri sana. Nang'ang'ana mimi nasomeshaga mpaka ndugu zangu, mmoja tu ndio yuko form 4, hao wengine wote walimaliza. Upo?
Nipo.
Na kwa namwambia huyo Magda yupo?
Yupo.
Mimi ni mwanamke mwenye ambaye ninajielewa, mimi sijazubaa Ulaya. Ndo nafanyaga ndo hili hata siku moja Sakina nitaingia kaburini, watakuwa wananikumbuka, kiangalia kaburi langu vile wanakumbuka, wanasema maskini yule mtoto yule. Wananyombeaga maisha marefu sana Sakina.
Amina.
Wananyombeaga sana maisha marefu. Lakini sio mimi Magda, wewe katombwa na ndugu yako kakataa kwenda kumzika. Sio wewe mwenye ambaye ulitombwa na ndugu yako kakataa kwenda kumzika, babako akafariki kakataa kwenda kumzika babako. Hupo. Mimi niko na baraka za kwetu. Mimi niko na baraka mpaka za vilimbokweza babu yangu. Upo. Niko na baraka za kila mmoja. Nadhani habari ushaipata. Mimi sijachanganyikiwa na maisha kama wewe.
Aila.
Sijachanganyikiwa na maisha kama wewe. Mimi ninajielewa bwana. Mimi najielewa, nimeketi hapa hivi lakini niko na wafanyakazi wangapi? Wawili, mmoja wa nyanya, mmoja wa mama. Mama yangu iko sawa, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Anaketa kigeuza remote tu kwa raha zake. Kwa raha zake.
Namba ya remote.
Wewe mwenye ambaye huna mawasiliano na mamako. Mamangu anatumia iPhone. Mimi nikitumia iPhone na mamangu naye anatumia iPhone. Upo?
Yupo. Amekuroga, umefreeze. Amekuroga. Nakwambia. Na ila mambo yangu.
Wanywani. Pagonga Heineken. Washamroga. Sinzia. Please. Kikuyu finest. Yabidi, yabidi. Street zimekauka. Wakanda. Hati ya Drogba kweli. Ataangusha live sasa hivi. Excuse me.
Watu wataputapu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.